والكرم، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم واطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلى الله عليه وبارك وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنما يتقبل الله من المتقين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، قد جاءنا في مشكاة النبوة من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Imetujia sisi baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na husieni nyinyi na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali kwa wacha Mungu pekee yake, fa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Imekuja kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Musnad al-Imam Ahmad, asema kila binadamu ni mwenye kukosea, na wabora wa wenye kukosea ni wale wenye kutubu, kurudi nyuma baada ya kukosea kwao. Fa inna afdala ma yatamannahu almuslimu fi hayatihi, na katika bora ambao mtu anayatamani katika maisha yake, an yalqa Allah wa fi sahifatihi sifran min alkhati'a, aweze kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kitabu chake hakuna dhambi hata moja. Na vipi tutapata kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chetu kisiwe na dhambi yoyote? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kuwa kila binadamu ni mwenye kukosea, lakini upande wa pili wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa khairu tawwab wa khairul khata'in at-tawwabun, na wabora wenye kukosea ni wale wenye kurudi baada ya kukosea kwao. Hii dhambi ina athari gani katika maisha ya binadamu, katika yeye binafsi na katika mujtamaa wake na katika dunia yake na kesho akhira yake? Vipi binadamu huyu ataweza kujikinga na madhambi haya, na pindi atakapoyafanya vipi ataweza kusamehewa madhambi haya na kufutwa katika kitabu chake ili aweze kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali kitabu chake kiko kisafi? Katika mambo mema mtu akiyafanya katika hii dunia, hakika hupata baraka katika hii dunia na kesho akhira mpaka atakapokufa. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Suratul Kahf, asema wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka ila akhir alaya. Asema huu ukuta ulikuwa wa vijana wawili katika ule mji, wakana abuhu wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya hiyo ukuta kulikuwa na mali ya wale vijana waliachiwa na babu zao na baba zao. Wakana abuhuma saliha, na hii ndo mahallu shahid. Wakana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa mwema au babu yao alikuwa mwema. Ndo mufassirin wakasema fahafidha Allahu al-abna bi salahi al-aba, kwa kufanya mema wale wazazi waliopita ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahifadhia ile mali mpaka akawahifadhi pamoja na wale vijana wale. Na vile vile kama vile mambo mema yana baraka kama vile mambo mema yana baraka katika maisha ya binadamu na kesho akhira, basi pia madhambi pia yana madhara na yana athari katika binadamu katika hii dunia na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu qaumu Fir'aun, asema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto unawashwa asubuhi na usiku, asubuhi na jioni wanachomwa watu wa Firaun. Kaumu ya Firaun inachomwa sahihi kaburini tunazungumza, mchana na jioni wanachomwa, na siku ya kiyama itakaposimama Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Ama katika riwaya nyingine asema udkhulu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataambiwa ingieni katika huo moto. Kwa hivyo wamechomwa katika hii, wameangamizwa katika hii dunia, wakachomwa makaburini, na pia kesho akhira wataenda kuchomwa. Na katika madhara ya haya madhambi katika hii dunia na katika madhara makubwa ni kuwa dhambi ni sababu ya uangamivu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sana katika msahafu wake na maneno yake, akatueleza kuhusu zile kaumu zilizopita, akatuambia katika suratul Isra, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, na karne ngapi tumeziangamiza baada ya Nabii Allah Nuh, wakafa bi rabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira. Alafu pia akatuambia katika sehemu nyingi katika Qur'an, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, na Mwenyezi Mungu akawachukua adhabu kwa wale waliofanya kwa madhambi yao. Ama fa ahlaknahum bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa sababu ya zile dhambi zao. Hebu tujiulizeni, ni kitu gani kilichowatoa wazazi wetu wawili katika pepo? Innahu dhambu ya ibadallah, ni dhambi. Kitu gani kilichomtoa Iblis katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu akamlaani akamfukuza katika rehema zake, alafu akamtarajia moto baadaye? Ni kitu gani? Innahu dhambu ya ibadallah. Wama alladhi ahlaka qauma nuhin lamma kadhabu rusul wastakbaru istikbara, ni kitu gani kilichoangamiza qaumu Nuh mpaka Mwenyezi Mungu akawateremshia maji? Fafatahna alaihim abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Mwenyezi Mungu akateremshia maji kutoka ndani ya ardhi na mbinguni mpaka akawaangamiza watu wa Nuh. Yale maji yalifika mpaka kileleni kwa majabali, fastawat ala al-judi, lile boti likasimama juu ya mlima wa Judi. Ni kitu gani kilichoangamiza qaumu Ad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha alfasad? Ni kitu gani kilichoangamiza hawa? Innahu dhanbu ya ibadallah. Na ni kitu gani kilichoangamiza qaumu Salih, qaumu Thamud? Ni kitu gani kilichoangamiza wao? Innahu dhanbu ya ibadallah. Na ni kitu gani kilichoangamiza alqaumu lutiyya, watu wa qaumu Lut, watu wa Nabii Allah Lut? Na ni kitu gani kilichoangamiza wao? Innahu dhanbu ya ibadallah. Fa akhadhahum Jibrila ila as-samaa, Jibril akakichukua kijiji kile akaenda nacho mpaka mbinguni. Hatta samia almalaikatu nabiha kilabihim, mpaka malaika wa mbinguni ya kwanza wakasikia sauti ya mbwa wao wakilia mji ule. Thumma qallabaha alaihim, kisha akakigeuza kijiji kile. Wa amtara alaihim hijaratan min sijilin mandud, kisha baadaye akawateremshia majiwe yaliyofinyangwa yaliyotoka motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakusanyia adhab qaumu Lut ambao hakuwafanyia watu wengine, na mpaka leo hiyo adhabu haijafanyika tena. Na nani na ni kitu gani kilichowafanya qaumu Firaun mpaka wakaangamizwa? Na ni kitu gani kilichowafanya qaumu Shuaib mpaka wakaangamizwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakullan akhadhna bidhanbihi, fakullan akhadhna bidhanbihi, kila katika hizi qurun hizi maumma zilizopita sote tumechukua kwa dhambi zao, na sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekusanya dhambi zote kwa wakati mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika hii aya, atuambia fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Akatuambia wengine walikujiwa na upepo, wengine wakaletewa ukelele, Wengine wakamezwa na ardhi kama Qarun, na wengine wakazamishwa na bahari ama na maji kama kaumu Nuh na kaumu Firaun. Ni kitu gani hicho kilichowafanya mpaka wakaangamizwa? Innahu dhunubu ya ibadallah, fahdharu dhunub, jiepusheni na madhambi. Hakika kila binadamu ni mwenye kukosea, lakini baada ya kukosea kuna tauba, kuna istighfar. Lazima binadamu awe atarudi nyuma baada ya kukosea kwake ili aweze kusamehewa dhambi zile. Faatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, basi fatiliza baada ya kufanya jambo ovu, ufatilize na jambo jema ili upate kusamehewa. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika yale mema yako hufuta yale madhambi yako. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Na katika madhara ya madhambi ni kuwa hii dhambi inakurithisha wewe turithu dhulla wal hawan, udhaifu na kuwa na udhaifu katika kufanya mambo ya kheri, wa hirmanu taa. Katika Musnad al-Imam Ahmad wal hadithu sahahahu al-Albani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innal abda la yuhramu ar-rizq bidhanbin asaba, hakika binadamu mja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamharamishia riziki yake kwa hii kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake, atuambia wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakika hakuna msiba yoyote utakaomsibu binadamu katika hii dunia. Msiba ni katika kupungukiwa na kheri, kufiwa na watoto au kuumwa na mwili, chochote katika misiba itakayokufanyikia katika hii dunia. Fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu yaliyotenda mikono yenu. Na mshairi yasema katika kuelezea kuhusu athari ya madhambi, aina Namrudu wa Kan'anu wa man malaka al-ardha wa walla wa azal, aina Ad, aina Fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal, aina man sadu wa shadu wa banaw, halaka al-kullu, waliangamia wote, walam tughni al-qulal, wala haikuwafaidisha wao majumba marefu waliojenga. Aina arbabu al-hija ahlu an-nuha, aina ahlu al-ilmi wal-qawl al-awwal, mpaka watu wema pia waliangamizwa. Sayuidu Allahu kullam minhum wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote hawa tuliowataja, kina qaumu Nuh, qaumu Ad, qaumu Fir'aun na wengineo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pamoja na wavioni pia atawafufua wote siku ya Kiyama. Wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na kila mtu atapewa jaza yake. In kana khairan fajazaan min rabbika ataan hisaba wa in kana sharran fajazaan wifaqa, ikiwa ni khairi basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzidishia, na ikiwa ni shari basi Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu. Na katika madhara ya madhambi ni kuwa inazuia mtu kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, ambaye atadhalilishwa na Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kumkirimu. Waman dha alladhi yukrim man ahanahu Allah, na nani ambaye anaweza kumkirimu ambaye Mwenyezi Mungu ashamdhalilisha? La yumkin, haiwezekani kabisa kukirimiwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamdhalilisha. Waqala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak asema katika abiyat zake mashhur ambao karibu watoto wanazijua, raaitu alquluba tumitu alquluba wa turithu dhulla idmanuha, nimeona madhambi yakifisha mioyo, wa turithu dhulla idmanuha, na mtu kuendelea na madhambi yale basi anajiingiza udhaifu katika moyo wake wa kufanya taa. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi, na kuacha madhambi ndo uhai wa mioyo yake, na kuacha madhambi ndo uhai wa moyo wake. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi wa khairun li nafsika asyanuha, na ni bora kwa nafsi yako wewe ukiacha kufanya hayo madhambi. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri yasema ma asa Allahu abdan illa adhallahu Allah, hakumuasi mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila Mwenyezi Mungu atamdhalilisha huyo mja wake hapa duniani na kesho akhira. Na katika madhara mengine ya madhambi, annaha tuzilu ni'am, annaha tuzilu ni'am, hakika madhambi ni yenye kuzuia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na inaondosha ile neema baada ya kuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa ni neema kubwa aliyotupa sisi ni neema ya imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha zana ar-rajul wa huwa mu'min, idha zana ar-rajul kharaja minhu al-iman, atakapozini mja basi imani hutoka kwake yeye. Kana alayhi kadhulla, inakuwa kama kivuli. Fa idha inqata raja ilayhi al-iman. Sahahahu al-Albani wa hadha al-hadith min hadithi Abi Daud. Hii hadithi imepokea na Abi Daud, asema mtu atakapozini imani inatoka kwake yeye, inakuwa kama kivuli juu yake, na atakapotubu basi ile imani hurudi kwake yeye. Na hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazni almu'min wa huwa yazni, hazini mu'min, yani hamtu hawi mu'min wakati anazini, wala yasriq wa huwa mu'min, na wakati anaiba pia, ile wakati ule imani imetoka kwake yeye. Na hiyo ni katika neema kubwa, ikhwani fillah, mtu kuondokewa na neema ya imani baada ya kuwa nao kuanzia kuzaliwa nayo mpaka kuinukia nayo, kisha baada ya ukubwani akaanza kufanya maasi, akaelekea kwa mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayabtalihi Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, akamtoa imani katika moyo wake. Hiyo ni musiba mkubwa sana. Na katika madhara mengine, baada ya kuwa neema inaondokwa kwa mja atakapofanya dhambi, asema Imamu Shafi'i, idha kunta fi ni'matin far'aha, idha ukiwa katika neema basi ilinde neema ile. Na utailinda vipi? Utailinda kwa kuifanyia kazi neema ile na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, utakapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia. Idha kunta fi ni'matin far'aha, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am, hakika maasi yanaondosha ile neema. Wa hutha bi ta'ati rabbil ibadi, basi ukitaka kuiweza ile neema ibakie, basi ifanyie na taa kando yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa mali, basi itoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ifanyie sadaqa, ifanyie kheri, jenga misikiti, fanya mambo ya kheri yoyote ambayo itaweza Mwenyezi Mungu aizuie ile neema ibakie kwako. Farabbul ibadi sari'un niqam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haraka wa kubadilisha hiyo neema na kukubadilishia ikawa ni adhabu. Na katika madhara mengine ambayo inatuhusu sisi sana ni hirmanu rizq. Hakika haya madhambi kama tulivyosema mwanzo, inamfanya binadamu awe ni anakosa riziki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika suratu An-Nahl, akatuelezea mfano wa kile kijiji, na hicho kijiji kilikuwa Makkah al-Mukarrama, kilikuwa hakina mvua, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amewarahisishia sababu za riziki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, wakamkufuru, wakamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia yeye ni mchawi, wakamwambia mambo mengi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea ile neema. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea njaa na uoga katika mji wao, hali ya kuwa walikuwa na amani kabla hapo. Kwa sababu gani? Bima kanu yasnaun, kwa yale mambo waliyotenda, kwa kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafanya haya mambo yote, tunamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyotuamrisha sisi na mambo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falnahdhar ya ibadallah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya madhambi. Fa innaha sababu alhalak, hakika haya madhambi ni sababu ya kuangamia sisi katika hii dunia na kesho akhira. Na falnanzur ila ahwali salaf, tuangalie hali za wale maulama waliopita, vipi walikuwa na haya madhambi, vipi walikuwa wakijikinga na haya madhambi. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema innal mu'mina, hakika huyu mu'min, yara dhanb, anaona ile dhambi kaannahu qa'idun tahta jabal, ni kama yeye ameketi chini ya jabali, yakhafu an yaqa alayhi, lile jabali linataka kumwangukia yeye, lile jabali la madhambi yake linataka kumwangukia yeye. Wa inna alfajira, na hakika mja muovu anayefanya madhambi, anaendelea kufanya madhambi bila kutubu, yara dhamb, anaona yale madhambi, kaannahu dhubabun ala anfihi, ni kama nzi tu amekuja katika pua yake, fa ashara biyadihi hakadha, kisha akamuondosha tu kwa mkono wake. Walhadithu sahahahu al-Albani. Waqala Anas radhiyallahu anhu innakum lata'maluna a'malan hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r. Hakika Anas asema nyinyi mtafanya amali kwenu nyinyi mnaona ni ndogo na ni nyepesi kushinda nywele. Wa inna kunna lana'udduha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Hakika sisi hii amali ambayo nyinyi mnaiona ni ndogo, hii dhambi ambayo mnaifanya mnaiona ni ndogo, hakika sisi tulikuwa tukiiona ni katika yenye kututoa katika imani, ni katika madhambi makubwa. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, iyyakum muhaqqirati dhunub, jikingeni na haya madhambi madogo madogo, fa innahu in yajtami'na 'ala al-'abdi yuhlikna, hakika haya madhambi madogo yatakapokusanyikana kwa mja, tone tone hujaza ndoo. Yani mvua hainyeshi ikafurika bila isipokuwa ni matone kwa matone. Na vile vile madhambi huanza madogo madogo, dogo kwa dogo kwa dogo, likashikana mpaka likawa kubwa. Fa innahu in yajtami'na 'ala al-'abdi yuhlikna, hakika ikikusanyikana haya madhambi kwa binadamu humwangamiza. Wakana Ibn Mubarak yakul, Ibn Mubarak alikuwa akisema hakika inni la ara shuma dhunubi fi imraati wa dabbati, alikuwa asema nikiona mke wangu ananifanyia vitimbi ndani ya nyumba, ama nikiona mnyama wangu amekasirika, nikimpanda ananiangusha, basi najua la budda anni irtakabtu dhanban, hii ni kwa sababu ya dhambi mimi nimeifanya. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na katika upande wa pili wa hadithi, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, ni huku kwenye kutubu. Vipi tutasamehewa madhambi yetu? Ni sababu gani? Ni mambo gani ambayo sisi tutakayoyafanya, ama ni maneno gani sisi tutakayoyasema yeye kutufanya sisi madhambi yetu kusamehewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, wale watakaoamini na watakaofanya mambo mema, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, tutawasamehe madhambi zao, walanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na tutawapa jazaa kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Warawa Muslim fi sahihi, Imam Muslim apokea katika kitabu chake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asema tuftahu abwabu aljannati yawm alithnain wa yawm alkhamis, Jumatatu na Alhamisi milango ya pepo hufunguliwa. Fayughfaru likulli abdin muslimin la yushriku billahi shay'a, anasamehewa kila mja Muislamu ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Kwa hivyo katika sababu ya kwanza ya kusamehewa madhambi yetu ni at-tauhid wa adamu al-ishraku billah, ni kuwa na tauhid na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, jambo la pili, ijtinabu al-kaba'ir, kuepukana na madhambi makubwa makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama alivyopokea Imam Muslim katika kitabu chake, as-salawatu al-khams wal-jum'ata ila al-jum'ah wal-jum'ata ila al-jum'ah kafaratun lima bainahuma. Hii swala tano hizi, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri, na hivyo hivyo waljum'ata ila aljum'a wa Ramadan ila Ramadan, na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, kafaratu lima bainahuma idha ijtunibat alkabair. Pindi mtu atakapojiepusha na madhambi makubwa makubwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe zile dhambi zake, kwa kuwa hajafanya yale madhambi makubwa na amedumu na hizi amali njema ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni as-salawatul khams, kuswali swala tano kila siku, na Ramadhan ila Ramadhan, kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani, na salatul jumaa ila salatul jumaa, na swala ya Ijumaa na swala ya Ijumaa. Na katika riwaya nyingine akasema umra mpaka umra, na mtu akifanya umra mpaka umra nyingine husamehewa yale madhambi yaliyoko katikati. Ama kabairu dhunub, ama yale madhambi makubwa makubwa ambayo mtu atayatenda, fayalzamuhu tauba, au yanahitajika lazima yawe na tauba. Thalithan, jambo la tatu ambalo linamfanya mtu kusamehewa dhambi zake na aweze kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali hana madhambi ni at-taubatu sadiqa, ni tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajia madhambi makubwa makubwa katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun. Ametutajia yule ambaye atamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaua na akazini, wala yaqtuluna an-nafsa allati wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa yule ambaye atakayetubu kisha akafanya akaamini kisha akafanya mambo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, hakika huyo mja huyo Mwenyezi Mungu humbadilishia yale madhambi yake yakawa thawabu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na katika sababu zingine za zenye kufanya mtu kusamehewa madhambi yake ni al-istighfar, ni mtu kuendelea na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fayaquluha thalatha ghufira lahu dhunubuhu walau farra wa in kana qad farra min az-zahf. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah, asema yule ambaye atakayesema astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi mara tatu, atasamehewa dhambi zake ni kama amekimbia katika vita. Na kukimbia vitani jihad ni katika madhambi makubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kuwa ukisoma hii dua hii utasamehewa dhambi mfano wa kuwa umekimbia ile jihad. Na katika mambo mengine yanayofanya mtu kusamehewa dhambi zake na kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amesafishika ni alwudu, ni hii kuchukua udhu katika swala zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Uthman ibn Affan asema, inni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa mithla wudu'i hadha thumma qala, kisha Uthman akasema, man tawaddaa hakadha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa dhambi zake zilizopita. Wa kana salatuhu wa mishyatan ila almasjidi nafila, hakika ule udhu mtu atakaochukua na akatawadhi vizuri kama alivyotawadhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale madhambi yanadondoka kama yale maji yanapodondoka wakati anatawadhi. Na katika mambo mengine yanayosababisha mtu kufutiwa dhambi zake ni as-sadaqat, ni mtu kutoa sadaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, in tubdu as-sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fahuwa khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi hiyo sadaqa mtakaotoa. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, na itawasamehea nyinyi madhambi yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea Imam Tirmidhi asema, ala adullukum, asema min hadithi Muadh asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala adulluka ala abwabil khair, amwambia Muadh, je, nisikujulishe wewe katika milango ya khairi? Muadh akamwambia bala ya Rasulullah, akamwambia as-sadaqa as-sawm.